Ukiangalia kwa fakta zote, hii mechi sisi tunaihitaji zaidi wanavyohitaji Morocco. Yaani tuna kitu tunatakiwa tu prove kwenye hii mechi na Morocco. Nimeona watu kama wameanza kuingia ingia uoga hivi. Na majirani zetu wa Kenya, mheshimiwa, kila ukiingia mtandaoni sasa hivi ni kama wanatujaribu hivi. Nimesoma comment jana, kocha wa Kenya anasema kwamba Tanzania tutaona walichokutana nacho wao kwenye kundi la kifo. Lile kundi la kifo lile. Lile kundi la kifo lile. Sijui Angola, sijui Kongo, ni kundi la kifo lile. Yeye ataona kwa Madagascar sasa. Kama anataka kujua kundi la kifo, atawaona Madagascar wanavyofanana. Tisha sisi. Yeye ndo ataona Madagascar wanafananaje. Tishia sisi Morocco. Sisi tulikuwa tunamtaka yeye. Ndio hivyo tu, jana kapambana. Ukitaka kujua Kenya wanatuogopa, jana wamepambana mpaka wamepata goli ili wakae juu pale watukwepe. Yeye kama ana hamsi angekubali ende sare ile, afu aone moto. Sasa hii kuzungumzwa sana hii, maana yake sisi ni wakubwa na watu wanatuogopa. Watu wanatuhofia kama Tanzania. Tusijichukulie poa. Huyu Morocco kwetu sisi ni underdog. Yaani naweza kufanya discussion popote na mtu yoyote, ni underdog kwetu Morocco. Sisi we have better players by far kuliko wao. Better players. Hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu yakuwa na hofu hata moja mbele ya Morocco. Tumeruka na Morocco, wale wanakuja na nani na kina Ziyech, tumeruka nao vizuri tu. Kina Ziyech wanakula kuku wanne kwa wiki. Tumeruka nao vizuri tu. Tushinde kuogopa hawa wenzetu kila siku tunakutana nao kwenye Wydad, tunakutana nao kwenye Raja hawa. Hawa tunakutana nao kila siku hapa. Kila Champions League ndio hawa hawa. Leo hii tuwahofie eti Morocco hawa. Jana mimi nilikuwa naangalia mechi jana mheshimiwa, na baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa. Nilienda pale kambini jana. Wallahi nawapia wachezaji wa Stars walikuwa wanaomba dua Morocco ndo waje. Kwa sababu wao wakiangalia ile Morocco, wakiangalia na strength yetu, wale sisi tunawashona dakika za mapema tu. Hivi ndugu zangu, timu yetu yenyewe mnaionaje nyinyi? Tuna Kapombe, tuna Shabalala, tuna Jobu, tuna Baka. Hapa kuna Kagoma. Alafu na Kagoma nimwambie. Maana nimeona kama mmeanza kumtiatia hofu. Kagoma kata baba, kata. Kata. Nimeona kama mmeanza kumjaza uoga hivi. Sio Kagoma kata, kiungo asifiwi kwa vitu vingine, kata baba. Hiyo ndo kazi ya defensive midfielder. Nchi imekutuma hiyo kazi Kagoma, kata. Tena hawa Waarabu ndo wazuri hawa. Katia kule kule juu baba. Sasa nafikiria ndugu zangu waandishi wa habari, tukubalianeni hapa, tuwe na slogan specific kwa ajili ya kuleta watu Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Na mimi napendekeza kiipitisha, mtaniambia na tuanze kuifanyia kazi. Tuweke slogan inayosema hii ni mo. Hii ni mo. Yaani kama haukuja sasa hivi ukisikia hii story mwambie na jirani yako kama nilikosa zote, hii ni mo. Kama huko ofisini mnazungumza na bosi mkafika kwenye mada ya Taifa Stars, katisha mjadala, waambie hii ni mo. Siwezi kukosa. Ijumaa timu yangu inacheza, mimi nipo sehemu tofauti na Benjamin Mkapa.
Kuna watu zaidi ya milioni 8 Dar es Salaam tu. Maana yake tukiamua kufanya hamasa ya kweli, tukaenda kushawishiana Watanzania tuje kutoa support juu ya timu yetu, watu wa Dar es Salaam tu tuko tayari kuujaza uwanja kuliko mtu mwingine kutoka katika sehemu nyingine yoyote. Leo Ali amesema hapa, mimi ambayo namsupport katika hili.
Wengine wanasupport.
Tukiamua kuanzia leo, tulia wewe. Tukiamua kuanzia leo, ma-influencer wa timu sisi pamoja na nyinyi waandishi wa habari, kauli yetu ikawa moja kuzungumza, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini siku hiyo ya Ijumaa saa 4 mageti ya tayari na kwa wameshafungwa, Watanzania wameshajaa.
Mimi huwa nakasirika sana nikifika uwanjani nikikuta vibe dogo, mashabiki hawajajaa. Huwa naharibu hapo siku yangu, kwa sababu huwa natamani kuona Mkapa ikijaa. Mkapa Stadium ikijaa huwa ni fahari kwa mashabiki mpaka wachezaji. Sio wachezaji tu wanajisikia vibaya uwanja usipojaa.
Mpaka baadhi ya mashabiki kama mimi huwa anakasirika sana, kwa nini uwanja hujajaa? Kwa sababu silaha kubwa ya kuwateketeza wapinzani kiwanjani, cha kwanza ni uwanja ukijaa.
Michuano hii ya CHAN inakujia kwa hisani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.